Natumai kwamba mtazamaji ubuheri wa afya. Leo hii nakukaribisha katika chaneli yetu hii ya Ugo Media, channel ambayo basi ipo katika mtandao wa YouTube. Lakini leo hii mtazamaji, ninazo taarifa nzuri zaidi na kwa upande mwingine basi zinaumiza zaidi wa Kenya kuhusu yale ambayo yameweza kutrend katika online kwa muda kama wa masaa 3 ambayo yameweza kupita. Basi imeweza kutrend zaidi kuhusiana na story hii ya The Russian Guy. Kabla basi mtazamaji ungependa zaidi basi kufahamu mengi kuhusiana na The Russian Guy ameweza kufanya nini Kenya, ni matokeo ambayo basi nakufahamisha hapa katika channel yetu hii ya Ugo Media. Na kabla niweze kueleza mtazamaji, kwa sekunde moja tu onyesha alama ya upendo katika channel yetu hii na itakuwa inapendeza na kufurahisha kabisa. Mtazamaji, The Russian Guy ni jamaa mmoja ambaye ameweza kuwa basi ni jamaa mzungu au rangi yake hii basi kweli ya kirasha hivi, na ameweza kuwa basi akiwatapeli watu katika mataifa mbalimbali, akiingia katika basi mataifa haya ameweza pia kuingia katika mataifa mengi tu barani Afrika. Yeye pia aliweza kuja kama jinsi ambavyo IShowSpeed aliweza kutembelea Afrika na akiweza kusema kwamba ni tour yake hapa Afrika, lakini IShowSpeed yeye alikuwa basi anatafuta maudhui, lakini huyu jamaa ambaye basi anafahamika kama The Russian Guy, huyu jamaa yeye basi hatafuti maudhui, bali yeye basi aliweza kuja na mbinu ambazo basi anazitumia ni kuwateka kina dada zetu weusi na pia akiweza kuwatumia katika mambo ambayo si mazuri, na mara nyingi alikuwa basi anawalaghai kutumia hela na kuona kwamba basi anawatumia visivyo. Jiunge pamoja nami mtazamaji, nikueleze kuhusiana na the story ya The Russian Guy. The Russian Guy aliweza kuanzia kule katika mataifa kama vile Ghana. Pia alikuwa anafanya mambo kama hayo, anaingia katika taifa kisha basi anatumia basi uwezo wake basi wa kifedha kuonyesha basi wanadada, kwa sababu anajua kwamba katika basi bara la Afrika watu wako desperate, hawana hela, na mara nyingi basi anatumia kuonyesha basi pesa zake kwa kina dada, na wanadada basi jambo la kwanza atakapoona tu kwamba ni mzungu basi kuingia box yake inakuwa haraka zaidi, na anavyoingia katika nchi yenu hutamuona na kamera kwamba anarekodi, hapana. Lakini watu basi waliweza kufanya uchunguzi na kugundua kwamba kuna zile miwani ambazo alikuwa anazitumia kuvaa, kwamba akiweza kuvaa zile miwani, zile miwani zilikuwa zina rekodi, na ni baadhi ya miwani ambazo basi zina uwezo wa kurekodi, na alikuwa basi anatumia miwani hizo akiweza basi kuwa anakurekodi na wewe basi hujui, kwa sababu utaona basi yeye tu bora ameweza kuvalia miwani, wewe unaona kwamba uko safe kabisa, lakini ila anarekodi kila jambo ambalo linakutendekea, au yeye basi anapokuangalia hivi ni kama kamera imeweza kukumulika. So mara nyingi basi alikuwa akiingia katika taifa anaweza kufanya mambo yake kama haya, atumia wasichana wengi kabisa kuwalaghai katika sehemu tofauti tofauti, anafanya nao mapenzi, na ni jambo ambalo unaona kwamba kina dada basi waliweza kujikuta katika hali mbaya. Lakini siri ambazo basi alikuwa anafanya kwamba akiingia katika taifa yenu hata posti hapo na hapo, kwa sababu atakuwa ameharibu mchezo. Mara nyingi basi anapomaliza katika taifa lenu lile tua, au wakati ambapo ameweza kupanga kwamba ataweza kaa katika taifa lenu, akishaondoka basi ndipo basi anaposti zile video ambazo basi amekuwa akiongea na wadada fulani fulani. So aliweza kuanzia kule Ghana akaweza kuposti, akaweza kuingia katika mataifa mengine pia akaweza kuposti, na leo hii tarehe 14 ameweza kuposti katika taifa la Kenya kuhusu wanadada ambao basi ameweza kupita nao, na imeweza basi kuhuzunisha kabisa, kwa sababu kuna video moja nimeweza kuiona mwanadada basi aliweza kuwa anatoa mtoto wake shuleni, mama mtu kabisa, lakini alipo basi fika njiani akaongeleshwa na huyu mwanadada basi akaweza kuingia box yake akanaza katika mtego. Na pia mwingine aliweza kumtoa kanisani pia akaweza kumuelezea kumuongelesha, na huyu mwanadada pia akaweza kuingia katika mtego wakamalizana naye. Na mwingine pia utaona kwamba wanadada ambao basi alikuwa anawadanganya hata kwa kuangalia tu zile apartments za BNB, basi anawadanganya kwamba hii basi ni apartment yake, basi mwanadada tayari kabisa basi ashanaanza kwenye mtego kwa kuona tu kwamba anaongeleshwa na mzungu, na tayari basi unaona kwamba anakuwa ameweza kuingia katika mtego. Ameweza basi kuwanasa wengi, wengi wameweza kujutia, lakini cha kushangaza kabisa ameweza basi kukutana kwamba huyu jamaa basi The Russian Guy ameweza kushikwa kule katika taifa la Japan, na kumeweza kudokezewa kwamba huyu jamaa alikuwa ana virusi vya ukimwi.
So ni butwa zaidi ambayo imeweza kupigwa kwa watu, watu wameweza kuwa wakiangalia zaidi basi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutendeka kwa huyu mwanadada.